Asante, asante. Wakati mambo
Katika ndoa tumeishi katika miaka 15 kabla ya kufunga ndoa. Yaani tuna wenyeji, lakini tulikuwa yaani tunaitwa wachumba sugu ulikuwa. Maana tumekaa miaka 15. Kwa hiyo yaani sikutarajia kama siku leo tunaweza kuvaa shela na kuweza kufika muda huu. Hilo ni jambo la
chukua, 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 chukua.
Mengi mengi tupange nayo, sitini kuheshimu, uniheshimu, na yetu yawe waridi yakanukie.
Haya. Hao waandishi wa habari hao. Kesho tusome kwenye magazeti kesho. Naam. Ya. Wewe. Niacheni. Bibi harusi, bwana harusi waingie ukumbini. Naam. Hayo ndio mambo ya leo hayo. Naam. Hapo sasa. Na mwili mmoja.
Heshima na pandisha, tuwe pamoja na tutakumbushana
Hapo sasa niachieni, niachieni, niachieni. Inatosha, inatosha, inatosha.
Pole mugabo. Tuendelee. Sasa je?
Sana, asante sana.
Yeye
Hiyo staili gani? Denga nini hiyo?
Tunatoka jambo lingine tunakwenda jambo lingine. Sasa hivi bi harusi, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, namuomba asimame bwana harusi. Bwana harusi ninaomba asimame.
Ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa sababu yeye ametupa uhai sisi sote mpaka sasa tupo katika ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote, kinachofuata ninawashukuru ninyi nyote kwa kuwa mmejitoa kuja. Napenda pia kusema kwamba nimepewa nafasi ndogo kwa ajili ya kutambulisha ndugu zangu. Kwanza kabisa ninaomba tusimame tumkumbuke baba yetu mzazi aliyefariki. Alipenda ashuhudie tukio hili. Tumuombee angalau kwa dakika mbili. Tunaomba tusimame. Asanteni, tukae. Asante. Na mama, napenda kwanza kuwatambulisha mama zangu. Nina mama zangu wapo hapa. Kuna mama mkubwa na mama wadogo. Naomba msimame tafadhali. Maisha ya machungu na mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nina Nina wadogo zangu, naomba wadogo zangu msimame tafadhali, wa kike na wa kiume. Hawa wote wadogo zangu ni Wanyamwezi, wanamugi wowa wanamugi wowa kugeme kusensema, kugeme kusensema, kuyala mwanangu shakulalela bandu kakangata kanta oye wana wana. Asanteni. Hawa si mnaona, simameni, simameni, simameni. Mnaona afya zao. Wanyamwezi tupo vizuri, ndio maana Wakaguru wamenasa, watoke waende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hawa hapa ni wadogo zangu, lakini Mungu kashabariki, wote walinitangulia katika ndoa, wote wameolewa. Kama unammezea mate mmoja mmoja, imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mkae, naomba mkae tafadhali. Namtambulisha mke wangu huyu. Siku ya kwanza anatoka asubuhi kuchota maji. Unajua mtu akitoka kutoka maji kuchota maji asubuhi asubuhi anakuwa na sura mbaya, lakini alikuwa ni mzuri. Yaani katoka kuamka, unajua kutoka kuamka sura imebondeka bondeka kwa sababu ya godoro gumu. Nikamuuliza, wewe unaitwa nani? Akaniambia naitwa Lina. Na tafadhali Lina, simama nikutambulishe kwa watu. Naomba mkono wako, naomba mkono wako uliogusa pete. Geukia kabisa. Sogelee. Napenda kuwatambulisha besti wao, rafiki yangu aliye jina lake naye Samson. Tunajua katika Biblia Samson manake ni jua. Tupigeni makofi. Jina la Samson, hata mtoto wako ukimpata tu wa kiume mpe jina Samson, utakuwa umetiki. Namuomba nimsimamishe. Asante sana. Tunamuona na yeye ana afya njema kwa sababu jina la Samson limebarikiwa. Wa kiroho, Mchungaji Mbao. Huyu Mchungaji Mbao alibadilisha kabila. Alikuwa ni Mgogo, sasa hivi ni Mnyamwezi. Asante. Sasa hao walinifuata mara kadhaa. Nikamwambia hata Yesu aliwaambia, alimwambia mama yake na baba yake wakati bado hawajafanya nini? Haujafika. Lakini wakati umefika, ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nawashukuru sana wazazi wangu, Mungu awabariki, ataongezea maisha mema katika safari yenu ya maisha. Asanteni. Napenda kumtambulisha mjomba na shangazi. Hao wametoka Tabora. Treni siku hizi haipiti haraka haraka, lakini wamekuja na ndege. Wafika jana jioni. Tafadhali mjomba na shangazi. Ona. Makofi kwao. Shemeji. Huyu shemeji naomba asimame na yeye apungie mkono. Makofi kwake basi. Mchungaji wangu amenilea. Napenda kumtambulisha Mchungaji Machila. Huyu Machila bwana tulikuwa tunapambana naye katika ujenzi wa kanisa. Alikuwa anakuja mpaka nyumbani. Sho vipi? Mgaya. Huyu ni mtani wangu. Alafu Simba. Tulikuwa wanyonge, tunakubaliana, tunakuja tunaangalia mpira. Lakini sasa hivi tukawa yes Yanga na mimi Yanga. Tukafunga, tukafunga, sasa hivi tuwashindi. Hebu tumpe Wayanga mpo? Wayanga mpo? Mikono juu. Basi baadaye mje mnitunze na mimi na angalau.
Shemeji, hebu nyanyuka watu wakuone, watu waone. Naona kuna watu wengine wanameza mate kuku kuku. Kaolewa, anatokea Dar es Salaam, ni mke wa mdogo wangu na yeye jina lake anaitwa Samsoni vile vile. Samsoni ni jina la babu mzaa kina mama, na ndio maana tuko wazuri tunang'ara, kwa sababu mama ni mama. Uongo uongo? Na mtoto mwelevu ni furaha ya nani? Kwa hiyo baba anakuwa kwa machosha. Na washukuru ndugu wote jamani, ninawashukuru wote mlionikimbilia, nyinyi ni ndugu zangu. Mahali hata kama mtu anakukimbilia kwa isiwe na wachukulia muda sana.
Maneno mazuri kutoka kwa bwana harusi. Watu wote tupige kelele. Naam, naam, maneno mazuri hayo. DJ, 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 DJ tafadhali. Sasa ninaomba bi harusi.
Katika ndoa tumeishi katika miaka 15 kabla ya kufunga ndoa. Yaani tuna wenyeji, lakini tulikuwa yaani tunaitwa wachumba sugu ulikuwa. Maana tumekaa miaka 15. Kwa hiyo yaani sikutarajia kama siku leo tunaweza kuvaa shela na kuweza kufika muda huu. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Jambo la kwanza pia napenda kumtambulisha kwanza mume wangu ambaye ndio alisababisha mpaka leo niweze kufika hapa. Napenda kumtambulisha mama yangu mzazi popote ulipo. Naye anaitwa Mwalimu Sekwao. Kwa hiyo anaitwa Sekwao na mimi vile vile nimerithi jina lake. Kwa hiyo jamani, kuanzia leo mimi sio hapo kanisani nimezoea kuita Lina Sekwao, ila kuanzia leo naitwa Lina MSHORO. Kwa hiyo mazoea yale yote naomba muyafute. Vile vile napenda kumtambulisha mdogo wangu kipenzi anaitwa Tunu Roki ambaye amenifanya leo niweze kupendeza hivi. Naomba aweze kutoka mbele. Naona ametoka. Haya, naomba kumtambulisha rafiki yangu mpenzi ambaye ni muda mrefu tumesoma wote, tumekuwa wote, na yeye ndio alionipamba mpaka niweze kupendeza hivi. Naomba uweze kutoka popote ulipo. Napenda kumtambulisha, naomba kumtambulisha wifi yangu, mke wa kaka yangu, popote ulipo, ambaye nilikuwa na saluni kwake, naye alisaidia katika kupamba Madina popote ulipo. Wenzangu kwanza na hata wazee wa kanisa wenzangu wote ambao tulishirikiana pamoja, naomba wote muweze kupungia mikono. Mikono popote ulipo. Wote mlipo wote, naomba muweze kusimama na wake zao. Vile vile napenda kuwashukuru wote ambao wameweza kuhudhuria katika sherehe hii. Najua bila nyinyi sherehe isingefanyika, tungekuwa peke yetu hapa, ina maana tusingefanya sherehe hii. Kwa hiyo nyinyi ndio msababisha mpaka sherehe iweze kufanya hivi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Simama kidogo, simama kidogo huo. Simama kidogo, watu wachukue. Magazeti kesho tutasoma nini? Naam, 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 naam. Naam, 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 naam.
Andaa dada yangu, lakini hapa hakufika. Kwa hiyo ndio aliyoandaa upande wa familia.
Haya, toeni ishara kama mnakata alama ya msalaba. Wote kwa pamoja mnakwenda. Naam, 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 naam. Ile hiyo inakwenda. Ya tena alama ya msalaba, alama ya msalaba. Asante sana, asante sana. Piga makofi pale. Naam, naam, naam. Hapo keki. Haya. Naam. Haya.
Tunakwenda kwenye tendo lenyewe. Waandishi wa habari mpo?
Ah, sana tu.
Haina shida. Ehe. Naam, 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 naam. Jamani, piga kelele. Naam, taratibu. Jamani, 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 watu piga kelele. Baba kaa, baba kaa, wewe kaa tu, wewe tulia. Naam. Naam. Ehe, naam. Naam, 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 naam. Sasa mpambe wake. Mpe bi harusi amkaribishe baba nyumbani. Chukua keki pale, chukua keki. Anamkaribisha baba nyumbani, anamwambia baba, karibu nyumbani. Hiyo ni karibu baba, hiyo ni karibu, unakaribishwa nyumbani. Unakaribishwa nyumbani. Bado hujasimama, bado malizie na mama. Mama mzazi, nenda mama, kwa mama mzazi. Anakwenda kwa heshima zote. Anakwenda kwa heshima zote kumkaribisha mama nyumbani. Mama karibu nyumbani, mama karibu sana nyumbani. Safi kabisa, safi kabisa. Hiyo ni upendo mkubwa sana. Haya, anachukua keki pale kumkaribisha mama nyumbani. Wow, karibu mama nyumbani. Bado hujamaliza, bado hujamaliza. Tuna mama yake wa kiroho.
Imeandikwa waheshimu baba na mama. Vijana wengi wanamheshimu baba peke yake.
Naam, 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 naam. Waandishi wa habari mpo? Mbona siwaoni waandishi wa habari? Safi kabisa, anamkaribisha mama yake kidogo, umetembea sana. Tunaomba pumzika. Safi, safi, safi sana. Huyu anaenda kumkaribisha baba nyumbani.
Wanakushusha chini, wanakuona huna kitu,
Anamkaribisha baba nyumbani. Anamkaribisha. Safi sana. Anamkaribisha baba. Karibu nyumbani baba. Baba karibu nyumbani. Asante sana, asante sana. Waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari. Matukio haya tusikose jamani kesho. Naam, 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 naam. Jamani. Jamani, jamani. Huyo mkwe yake huyo. Naam, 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 naam. Wote kwa pamoja. Naam, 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 naam. Hapo bwana anakuambia baba, karibu nyumbani baba yetu. Baba katekesi karibu nyumbani. Wanachukua tena wanamkaribisha mama nyumbani, wote kwa pamoja. Naam, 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 naam. Hapo jamani ni baba wa mtaa, mtaa mzima viongozi wote anawawakilisha wa mtaa. Wanamkaribisha. Naam. Wanamwambia karibu sana nyumbani. Wanaambia karibu sana. Wote choma kwa pamoja. Mpeni mama, mkaribisheni, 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 mkaribisheni mama. Naam, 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 naam. Naam. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Sapo. Acheni, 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 acheni. Haya, mnakuja mnasimama hapo na nyie mnasimama, bi harusi na bwana harusi. Haya, hapo mnakaribishwa. Mnakaribishwa, mnakaribishwa, mnakaribishwa. Hao ni wazee wa kanisa. Naam, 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 naam. Haya, wanajiita pacha wenyewe. Asante, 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 asante. Ah, anacheka sana, sije kadondoka. Naam, naam, naam. Kumbe anatulia. Haya, asante sana msisi. Haya, safi kabisa, hawa wameshawakilisha. Sasa tuna hawa wanakuja kuwakilisha tu, wanawakilisha, wanawakilisha. Naam, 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 naam. Bado, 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 bado. Naam. Tunawaombea Mungu azidi kuwabariki sana. Naomba tulifupishe hili tendo kidogo. Wale wa keki, tunaomba hii keki isirudi nyumbani. Sijui tingata kirudi nyumbani kidogo.
Kwake basi. Alafu napenda kumtambulisha dada yangu kipenzi, anaitwa Mama Happy. Sijamuona hapa. Popote ulipo pita huku ili
Sikuona mchungaji wala ndugu zangu, wote walinitenga, wote walinikimbia.
Haya, linga linga kidogo, linga linga kidogo, linga linga kidogo.
Yesu akaniinua, akanikumbatia, atukuzwe milele.
Watu wachukue matukio. Naam, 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 naam.
Hiyo familia ya Bude hiyo. Naam. Hiyo familia ya Bude hiyo baba. Kabisa baba.